Niwache niseme.
Taambia daktari aongezee ndio uongee haraka sasa.
Hapana. Ah, ah, siongeze.
Sababu sasa nyinyi mumeona mtu ambaye mtakuwa mnachota pesa kila wakati mkifikiria mnaenda mpango zenu. Mnaenda huko mnapanga, mnakuja kwangu. Kabla mambo ijulikane, mumekula pesa, mumeniumiza. Daktari kama si daktari hapa amenisaidia.
Sasa ukweli ni niko high school.
Uko na miaka ngapi?
Niko na 19 years.
Si 21 tena.
Yeah.
Si 21 tena.
Unaenda aje tena?
Si 21.
Eh? Ulisema 21.
Hata saa hii daktari amemuuliza uko na miaka ngapi, akasema 21.
Eh, tena saa hii ni 19.
Tena saa hii daktari amemuuliza amesema ako 19.
Uko na ID?
Yeah, lakini sina hapa.
Mm.
Yeah.
Unanipenda na ulale na kijana yangu.
Nilikosea. Nikukosea. Nikukosea.
Wewe nawe.
Nikukosea.
Yaani mimi huyu ni bibi yangu.
Wacha nikwambie, si unisikize, si unisikize, si unisikize.
Kuna wasichana ni wengi zaidi.
Si unisikize.
Ngoja, ngoja.
Kosea mzee.
Nikusikize nini?
Mzee, nimesema
Nimekupata katika nini?
Ah, sio hivyo.
Ah, nimekupata.
Naima, sio hivyo.
Hebu pigia bibi yako simu akuje saa hii.
Sio vile umeona. Si unajua
Nataka just stand here.
mzee, ni yeye ndo aliniforce. Ni yeye ndo aliniforce aki. Mimi sikuwa nataka, ni yeye ndo aliniforce.
Usinikaribie, usinikaribie, usinikaribie. Bibi yako wapi?
wacha anakuja.
Aliniforce baba. Mimi sikuwa nataka, sina kupenda.
Please.
Anakuja.
Please.
Alikuforce.
Aliniforce.
Don't come near me.
Bro, ulikuwa una force huyu mwanamke kuwa na yeye?
Alikuforce. Eh?
Hapana.
Ah, don't come.
Mimi sijamforce.
Bibi yako ako wapi?
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Watu wangu ni siku nyingine njema, tunarudishia Mwenyezi Mungu shukran kabla chochote. Na hapa tumepatana tena kwa pamoja. Tuko hapa na Baba Mike na tuko hapa na kidogo nimesahau jina, ule mdemu wa nani wa mpenzi wa Mike ambaye alikuwa anasema ako mimba, na tuko hapa na daktari. Mi ndo nimetafutana na huyo, ulikuwa unasema unaitwa nani sister?
Mercy.
Masi. Yeah, mi ndo nimetafutana na Masi na nikatafutana na daktari pia, alikuwa ameniguzia kidogo, akaniambia kwamba anataka pia aonane na yeye waweze kuongea wakiwa na yeye pamoja. Kutoka alete hiyo kesi nadhani hawajawahi patana na daktari, lakini kwa maarifa za daktari alikuwa amejaribu kuchunguza mambo fulani kama mwenyewe ashajua kitu yenye inaendelea, na akaniambia kwamba tutafutane tuweze kukaa chini tuongee, tujue venye tunasaidiana na mzee hapa aweze kupata amani yake. Ya mzee uko aje?
Mimi niko salama, nashukuru Mungu. Tangia ile siku tulikuwa pamoja, na mimi niko na huzuni na mambo inakimbia kimbia ndani ya kichwa yangu kwa yale maneno ambayo nimefanyiwa na watoto, huyu mtoto wangu pamoja na wapenzi wake. So sijui nitatulia lini, na nikitulia nitashukuru.
Utatulia, usijali mzee, mambo itakuwa sawa.
Sababu sasa tangia ile wakati mimi kitu inanisumbua sana, sababu mara mtoto ako na mimba, mara ndiye huyu ambaye alikuwa ameenda kuchukua wale wengine, ambaye mama yake pia ndiye huyu walikuwa wamemweka mwenda wazimu. So mambo imekuwa mingi katika maisha yangu. So hata mimi sijui muda wangu wa kurudi hapa, kurudi huko kazini bado inayoyoma, na sijui nitafanya namna gani ndio hii mambo ishe nirudi kazini.
Ya mambo itakuwa sawa tukiwa na daktari hapa mzee, usikuwe na shida. Ya,
Nashukuru hata daktari sababu yeye amenisaidia tangia ile mwanzo kabisa, amenisaidia na pia roho yangu inaendelea na kutulia, ingawa bado kuna mahali imebaki sababu maswali ni mingi kupitia huyu kijana na ile mambo ambayo anayotenda, maswali imekuwa mingi sana, so bado wasiwasi ni mwingi, niko na hofu juu ya hii kijana, yeah.
Naelewa, naelewa. Pole sana kwa hiyo mzee, lakini mambo itakuwa sawa.
Shukuru.
Uko aje Masi?
Niko poa. Yeah.
Okay. Sawa, asanti. Daktari uko namna gani?
Yes, mimi niko salama, namshukuru Mungu. Unajua yeye ndio kila kitu. Bila yeye sisi hatuwezi. Unajua si uwezo wetu. Unaweza kuwa na mali, unaweza kuwa na pesa, lakini bila uzima yote ni bure.
Kabisa.
Unajua kitu cha muhimu inakuanga ni uzima. Nikiona pia nyinyi mko wazima hivi, pia mimi nashukuru.
Asante.
Mimi nafurahi kwa vile tumepatana tena, kwa sababu kuna mambo moja mbili ambaye nilikuwa nataka tuongee, na ndio maana imefanya niwaite hapa, na nilikuwa nataka nipatane na huyu msichana. Msichana, mimi naitwa Daktari Magongo. Najua labda ndio mara ya kwanza kuniona, na usishangae, mimi niko tu hivi, mimi pia ni kama wewe. Usikuwe na wasiwasi, kuwa na amani, kuwa na amani kabisa. Kuna mambo ambaye jua sijakuwa, lakini kuna vitu ambaye nilisikia kidogo kwamba ulikuwa na kesi, na ndio maana nimekuita pia nikusaidie kutatua. No, ningependa tu nielezee kwa ufupi kulikuwa namna gani, Na hii kesi mlimaliza aje? Sababu vile nasikia mlitoka hapa, sijui mlienda aje, na ndio nimetaka hata mimi pia nijue.
Tulitoka hapa tukaenda na Mike. Akanichukulia nyumba na pia alipata babangu na wakasolve kila kitu. Na amekubali, amechukua responsibility, atalea mtoto na amesema amekubali kila kitu. So kila kitu iko sawa as per now.
Kwanza nataka kuuliza swali. Tukiachana, Mike mlikuwa muende mpaka kwa baba yako, alafu akitoka hapo aende akukombolee nyumba. Alifanya hivyo?
Yeah, tulienda mpaka kwa babangu, wakaongea, wakaelewana na babangu na akanichukulia nyumba.
Hapa naona kama kuna kitu pia hatuambiwi. Wewe kinyumbani, mzazi, mtoto ama tuseme kijana ameweka msichana mimba, unataka kuniambia huyo baba yake ataruhusu kuongea na kijana kweli? Sababu msichana anatuambia kwamba waliongea na kijana.
Wacha nimuulize tu swali, waliongea namna gani?
Eh? Eh.
Waliongea namna gani?
Kwanza venye babangu alimwona alikuwa na hasira, wakaenda mpaka waliendanisha hadi police station, huko ndo alisolve everything. Mike alilipa penalty, alilipa the police, akalipa babangu na akakubali kila kitu, akakubali kuchukua responsibilities na hivyo ndio alielewana.
Msichana wewe una miaka ngapi?
21.
Bado uko shule ama umemaliza?
Ndio nimemaliza. Yeah.
Secondary ama university?
Secondary. Yeah.
Unasema mlienda na Mike mpaka nyumbani. Kwenyu nyumbani ni wapi?
Ni kidogo daktari nikukatize. Nani Mercy, umesema kwamba ulimaliza shule ama wewe ni mwanafunzi?
Nilimaliza la si ndio nimefanya, alinipatia ball kama bado niko shule. Yeah.
Hapo unajua ni kama unatudanganya kwa sababu
Unatudanganya.
Bado wako shule.
Sababu ulituambia uko shule.
Ulituambia uko shule. Saa hizi unatuambia kwamba umemaliza.
Uko shule. Sasa saa hii unasema umemaliza.
Wacha nimuulize tu.
Kwani ni siku ngapi imepita?
Mimba ni ya muda gani?
So ulisema mimba ni ya muda gani?
Miezi 3.
Miezi 3.
Yeah.
Miezi 3 na sasa tuko mwezi wa ngapi?
Tuko mwezi wa 3.
Sasa hii mimba ni ya Januari na Januari kuna wanafunzi wamefanya mtihani ama bado? Najua hapo jaribu kutuelezea vizuri.
Hapa kuna kitu anatuficha, ni utuambie ukweli.
Hapo kuna kitu unatuficha.
Tuambie tu ukweli kama ulikuwa mwanafunzi ama hukuwa mwanafunzi.
Tuambie ukweli.
Nilikuwa mwanafunzi.
Ulikuwa ama bado wewe ni mwanafunzi?
Bado mimi ni mwanafunzi.
Mara unasema ulimaliza, mara uko shule,
Na kwa nini unatudanganya?
Mara ulimaliza, mara uko shule.
unajua.
Niko shule. Yeah.
Uko secondary ama college ama university?
Niko university.
Hai.
Sio tena, sio ni second, umesema uko high school.
Sile wakati mwingine ulikuwa umetuambia uko high school.
Hata saa hizi hapa nani daktari amemuuliza akasema kwa high school, tena saa hizi anasema tena ako tena university.
Na saa hii tena university.
Uko shule gani?
Niko Brookshine.
University ama iko university
Brookside hakuna university.
Brookside hakuna university.
iko university inaitwa university.
Ah ah. Brookside hakuna university. Msichana unatukoroga akili wewe.
Sasa naona kama Mercy kuna uongo uko nayo. Na nataka utuambie ukweli kwa sababu vitu unatuambia haieleweki.
Unatukoroga akili. Mimi nilikuwa nimeona wewe kama mtu mzuri. Lakini saa hii venye umeanza kutukoroga,
Lakini vitu unaanza kutuambia saa hizi sijui nini umetense kuona daktari umetense.
hapana.
Hapana, hata sija tense. Yeah.
Unaona kama unatuambia kitu ya ukweli wewe na yenye ulituambia last.
Niko high school, hiyo ni ukweli.
Uko high school.
Yeah.
Tena sio campus.
Si campus.
Unajua
Brookshire hiyo shule unasema haina nini, haina campus ndio?
Haina campus, haina university.
Yeah, haina campus.
sasa unajua ueleweki, nataka uongee tu kitu moja. Unajua hata ingekuwa ni statement huko unaandikisha ingekuwa umefungwa.
Eh.
Sababu nataka tu ubaki kwa kitu moja useme hivi na hivi.
Ungeambiwa utoe viatu ndani.
Unajua vitu kama ni ukweli inaenda tu yenyewe, inaenda kwa mpangilio, lakini unajua kitu kama ni ya kudanganya mpaka ufikirie. Na ukifikiria umesema hivi tena uulizwe tena umesahau kitu ile ambayo ulikuwa umesema tena unasema tofauti. Nataka tu useme ukweli.
Sasa ukweli ni niko high school.
Uko na miaka ngapi?
Niko na 19 years.
Si 21 tena.
Hai.
Yeah.
Si 21 tena.
Unaenda aje tena?
Si 21.
Eh? Ulisema 21.
Hata saa hii daktari amemuuliza uko na miaka ngapi, akasema 21.
Eh.
Tena saa hii daktari amemuuliza amesema ako 19.
Tena saa hii ni 19.
Uko na ID?
Yeah, lakini sina hapa. Yeah.
Mbona ueleweki? Unajua ni vizuri uongee kitu ambaye inaeleweka, ndio sisi pia kama wazazi tujue vile tunakusaidia, sababu mimi nimekuja hapa ili tujue vile unasaidika na huyu kijana vile mnasema mlipatana wapi?
Akiwa shule, akinifunza. Yeah.
Na mimi niliuliza, Mike ni lini ashawahi funza? Yeah?
Daktari Mike alikuwa mwalimu.
Alikuwa mwalimu gani?
Mwalimu wa Sunday school ama ni mwalimu wa shule? Unajua hapo ndio tunataka tujue.
Ni mwalimu wa Sunday school.
Huyu
Mwalimu wa shule.
Mwalimu wa shule.
kijana namna gani?
Yeah.
Shule gani?
Sasa kama babake hata hajui kama Mike ashaikuwa mwalimu. Wewe unatuambia kama Mike alikuwa mwalimu.
Mimi sijui kama mimi ni baba yake, na mimi sijui kama ashawahi kuwa mwalimu. Alikuwa anakufunza wapi?
Mmejuana na yeye kwa muda gani?
Time tu alikuja kuanza kufunza ndio tulijuana na yeye.
Ulikuwa bado secondary ama ulikuwa primary ama ulikuwa wapi?
Secondary bado.
Ama alikuwa anakufunzia kwa nyumba?
Ulikuwa darasa gani?
Tukijuana nilikuwa form 3. Yeah.
Na ndiye akakupea mimba hii mwaka ama mwaka jana?
Alinipea sasa hii mwaka after nimeingia form 4.
Saa hii uko form 4.
Yeah.
Na shule umeenda ama bado? Huwa unaenda ama
Leo huwa naenda lakini leo nimeambiwa nikuje. Yeah.
Walimu wanakujua kwa hiyo shule?
Eh, wanajulikana.
Hata tukienda saa hiyo shule unajulikana.
Yeah.
Umesema inaitwa aje?
Brookshine.
Iko upande gani?
Iko Kasarani.
Eh?
Hiyo shule mnaijua?
Hakuna shule Kasarani inaitwa Brookshine.
Ni private ama ni shule ya kiserikali?
Hakuna shule Kasarani inaitwa Brookshine. Brookshine iko Kangundo Road, sio Kasarani. Sasa hii yako ya Kasarani sijui ni gani. Kuna kitu unatuficha wewe.
Kuna kitu unatuficha. Na nataka ufunguke utuambie ukweli.
Kuna kitu unatuficha.
Juu sasa maneno naongea yote nishaonyesha kwamba unatuficha kitu.
Brookshine iko Kangundo Road.
Na ni maneno ya uongo yote.
Unatuficha.
Hakuna
Na
Nikuulize tu,
kitu nawaficha.
ungekuwa mtoto wangu sasa ungekuwa umekula kibari.
Mike huyo kijana Mike alikulipa pesa ngapi?
Ndio uongee mzuri.
Hakuna pesa amenilipa. Kunilipa ya alilipa tu babangu na polisi na akanichukulia nyumba na akasort kila kitu.
Na huko nyumbani alipeana pesa ngapi? Na mzazi alitaka ngapi? Na bado deni imebaki ngapi?
As per now mimi najua hakuna deni imebaki but waliongea kando wenyewe walifulfill. Yeah.
Sasa alimpea ngapi huko hiyo siku vile mlikuwa mnasuluhisha hii maneno?
Ndio nasema waliongea kando, so hapo sijajua but najua walimalizana. Yeah.
Mzazi yako unaweza mpigia simu akuje hapa ili pia naye wajuane hata na ajuane na mkwe wake.
Yeye athibitishe tujue. Yeye.
Saizi ameenda job.
Nani yako, mama yako ama
Mpigie simu tuongee na yeye.
unaweza peana namba huku uweze kuongea na yeye?
Saizi haezi patikana. Maybe mumpigie after ametoka job.
Ndio nasema unaweza peana namba hapa uweze kumpigia pia naye tuweze kujua tu wajuane na mkwe wake hapa.
Yeye. Sababu wewe kama mtoto wangu ndiye amekuweka mimba, tunafaa tuongee, tusikizane na tujuane.
Lakini si Mike alipatana na yeye.
Ni sawa, mimi ni baba yake na wazee wanafaa wanaongea. Na Mswahili alisema panapo wazee hapaharibiki neno. Kwa hivyo tunataka mambo iwe kamili.
Sasa
Tuondoe kile kitu ambayo kilikuwa kinaleta ugomvi mahala pale. Na hata tukule pamoja.
Yes. Ndio, ni ukweli.
Eh?
Hata mzee ajue nyumbani.
Hata mzee mimi mwenyewe nijue nyumbani.
Yes.
Nijue baba yako. Eh?
okay, sawa nitakupatia namba yake alafu sasa saizi nimekwambia haiwezi patikana. Mimi ndio nitacommunicate na yeye.
Anafanya kazi wapi? Anafanya kazi wapi?
Anafanya kazi tao.
Kazi gani?
Anafanya tu biashara, ni businessman.
Si biashara kama si kazi ya ofisi, si biashara anaweza patikana tu masaa yoyote kwa simu.
Eh.
Hawezi, saizi hawezi patikana. Yeah.
Mimi unajua vile nimekuwa na kuhoji, mimi nimeona hata wewe mwenyewe umeona statement yako vile inajieleza tu.
Korong.
Wewe mwenyewe unaona vile unajifunga tu na kamba mwenyewe kwa shingo. Mimi nataka tu uongee ukweli. Mike alikulipa pesa ngapi?
Hakuna pesa Mike amenilipa. Amenilipa pesa kuhusu nini? Kwanza
Kuhusu hii mipango ambayo mko nayo.
tuko na mipango gani? Juu mimi sijui kama tuko na mipango.
Ongea ukweli.
Hakuna mipango tuko nayo, ndio ukweli.
Najua msichana, wacha nikuambie kitu. Mimi hii miaka yangu vile unaniona hivi, hii miaka yangu mimi nilipitwa kudanganywa.
Unaweza danganya hao wengine na hata mlikuwa mmefaulu, sababu huyu mzee mlikuwa mmemshika akili kitambo na alikuwa amekubali. Lakini vile mimi nilikuja na nikaelezwa hiyo mambo na nikaona na nikajua mipango yenyu. Nataka tu uongee ukweli. Mike alikulipa pesa ngapi na mlikuwa mmeelewana kivipi ili ujitoe kwa hii matatizo?
Ongea ukweli.
Hakuna pesa Mike amenilipa kusema ukweli. Na hakuna kitu tunafanya ionekani ni kama tunaficha.
Sasa wacha nikuulize tu swali moja, wewe uko na mipango gani na huyo kijana?
Yenye nasema ni ukweli. Mimi mpango yangu tu ni ashughulikie mtoto yake.
Ikiwa alafu kando na hiyo,
Hiyo tu itakuwa imetosha juu sina mipango ingine na yeye, ni ashughulikie tu mtoto yake.
na unajua kwamba ako na mke na watoto, ako na familia.
Ya najua na ndio maana mimi sina mipango ingine kando na hiyo.
Na wakati ulikuwa na yeye kwa mahusiano, ulikuwa unajua hii maneno?
Nataka tu. Hapana, sikuwa najua, ndio nimejua juzi.
Na hiyo pesa ambayo mlikuwa mnataka kutoka mzee, mlikuwa mnataka kufanyia nini?
Hakuna pesa yenye tumetaka kutoka kwa mzee.
Kuna pesa walikuwa wanataka kutoa kwangu.
Sababu hii yote ni mbinu walikuwa wamepanga ili wakutoe pesa. Ndio niko nauliza hiyo pesa ambayo mlikuwa mnataka walikuwa wakugawie ngapi?
Sasa huyu nilikuwa naona akiwa mtu mzuri na hata nilikuwa nimeamua kumsaidia. Tena mlikuwa na mpango mimi munipole.
Hakuna mpango tulikuwa nayo.
Hii yote wacha nikwambie, hii yote ambaye
Daktari ongea. Sababu sasa nimeanza kuona huyu si mtu mzuri pia.
hata unaona vile mwenyewe amekuwa anajieleza tu kwa hii statement yake mwenyewe, amekuwa anajikoroga mara yako miaka hata ajui yako na miaka ngapi, ajui yako darasa gani, yani mara shule hata yenye anasoma ajui,
Anajifunga. Anajikoroga tu. Hajui ako class gani.
Hajui mahali iko.
Hajui mahali iko.
ajui mahali iko.
Hata pengine hiyo mimba ana.
Anasema iko Kasarani.
Hata pengine ana hiyo mimba anasema kuna.
Uko na uhakika kwamba uko na mimba?
Ya, niko na mimba. Ya.
Ulijua lini kwamba uko na mimba?
Juzi nikikuja kumtafuta, Mike ndiye alikuwa amejua before, but juzi sasa ndio ilijulikana hivyo sana. Ndio.
Wewe mwenyewe kujua, sio kujulikana kwa mtu mwingine. Sasa wewe mwenyewe kujua mimba uko nayo.
Mi nilijua hiyo tu mwezi ya kwanza yenye nilipata.
Oh.
Ilikuwa lini?
Ilikuwa Januari.
Sawa. Mimi unajua nimetaka uongee ukweli na nimetaka uelezee tu ili tujue vile tunakusaidia na ujue kwamba huyo kijana haka anakudanganya, na pesa ambaye mnataka kuchota kwa huyo mzee, hakuna pesa ambaye mnapata. Acha tu nikuambie ukweli, hiyo deal yenyu imefail. Hakuna pesa ambaye mnapata hapa, sababu hii yote ni mbinu mlikaa chini, na hata vile walikuja hapo na Mike kuongea nini nini, hiyo ni mipango ambayo walikuwa wamepanga, na ilikuwa tu ni kipindi wanataka kukuchezea, na ili uamini kwamba huyu ni mtoto ya shule na amepewa mimba, hata huyu msichana mimba hana, na hiyo yote ilikuwa ni mbinu ya kukuchota pesa mzee.
Na huyu kijana atafanya namna gani huyu kijana? Huyu kijana mimi nilikwambia nataka kujua. Nilikwambia huyu kijana nataka tujue kama ni huyu ni kijana yangu. Hey. Mimi nataka DNA ifanywe. Sababu huyu kijana sioni kama damu yangu.
Hiyo usikuwe na wasiwasi, hiyo usikuwe na wasiwasi mzee,
Eh? Hii si damu yangu hii.
hiyo utajua tu. Kuna mambo mengi huku mbele, kuna mambo mengi sana huku mbele.
Yaani anipangia akitoka hii mpango anaingia ingine, akitoka anaingia ingine.
Msichana, mimi nataka uongee ukweli mbele ya huyu mzee, nataka mbele ya huyu mzee na mbele ya kila mtu ambaye tuko hapa uongee ukweli ili utoke hapo ukiwa salama, na ukitaka nikulazimishe uongee pia, mimi na hiyo siwezi shindwa.
Ongea ukweli.
Mimi nataka tu uongee ukweli mbele ya kila mtu, useme kweli. Hii yote ambaye tulikuwa tunaongea hapa, tulikuja mzee tukakuambia ilikuwa ni mipango, na mimi huyu kijana tulipatana naye akaniambia kuna kazi ambaye anataka anipatie, na mimi nikaona ni pesa mzuri, sababu mlikuwa muitishe mzee shilingi 100,000, ilikuwa muitishe 100,000 ngapi?
Hakuna pesa ilikuwa tumuitishe.
Sababu unajua mzee alikuwa akutishie kwamba huyu ni mtoto ya shule, na wewe unajua vile mtoto ya shule hiyo kesi inakuanga.
Na kuanga ngumu.
Hiyo defilement, hiyo kesi sio rahisi, na wangekuitisha si chini ya 600,000.
Eh.
Sababu wangekutishia na wangekupeleka mbio, wangekupeleka mbio, na sio chini ya 600,000 hiyo pesa ambayo walitaka wakutoe.
Ama kijana afungwe. Hey.
Na walikuwa wagawia huyu msichana alikuwa apate 250,000, si ni hivyo?
Eh? Eh.
Hapana, ni uongo.
Ni uongo.
Yeah.
Tuongee ukweli.
Hautaki kuongea ukweli na nini Mercy?
Hiyo mimi imetosha, sababu hata sitaki kuongea
Si, nimesema ukweli.
Sababu sasa mimi naona kama tuna Unaona venye ng'ombe
kupita hapo.
Na Mike, daktari, nilikuwa naomba hata tukimaliza hapa uambie mzee kama kweli nani Mike ni mtoto wa mzee ama kwa sababu
inafungiwanga pamoja na suka. Huyo mtoto ni mdamu yangu kweli? Mimi nauliza.
Mimi hiyo ninashughulikia, nimekuambia mzee
Eh?
kuwe tu mpole, kuna mambo mengi ambayo nataka nikushughulikie, kuna mazito huku mbele. Wewe kuwa tu na moyo. Msichana, umesema hiyo yote ambayo naongea ni uongo.
Yani uongo.
Mimi niko na msema kweli hapa ambaye nataka atuambie ukweli. Pia wewe si unataka kujua ukweli? Usikuwe na wasiwasi, sababu naona umeanza kukuwa na uoga, moyo unadunda, na huyu msema kweli atatuambia ukweli.
Kusema ukweli Masi unashindwa.
Ongea ukweli.
Nimesema ukweli.
Hmm?
Nimesema ukweli.
Umesema ukweli.
Mm.
Ungekuwa umesema ukweli, daktari angekupea punishment yenye anakupea hiyo. Ashajua kwamba unatuambia uongo na hata statement yenye unatupea wewe mwenyewe ukiangalia ni ya uongo kabisa.
Kila kitu ambaye anasema mara niko miaka 21, mara niko miaka 19, mara niko shule, mara nilimaliza, mara unajua wewe mwenyewe unajifunga tu na hii mipango yako. Mimi nikiwa hapa hakuna ujanja ambaye itaendelea kwa huyu mzee. Hii mali ya huyu mzee, hata mzee unajua, najua una
Tuambie venye mmepanga yote. Venye mlikuwa mmepanga na kijana.
Sasa Masi wewe hutaki kuongea ukweli.
Ongea ukweli.
Nimesema ukweli.
Hapana.
Nimesema ukweli.
Tunataka uongee ukweli.
Nimesema ukweli.
Ongea ukweli.
Ukweli gani hapo umesema? Wewe unaona kama vitu yenye unatuambia unaona kama unasema ukweli?
Nimesema ukweli yote. Eh, nimesema.
Hujatuambia ukweli. Hii mambo tunataka tujue kile kitu, kila kitu ndani chenye mlikuwa mmepanga, sababu sasa wewe unatufanyisha kazi ingine si mbaya, si mzuri. Kazi mbaya.
Hapana, nimesema ukweli.
Mnaenda unaniambia mnaenda kwa baba yako na kumbe hiyo mambo mlikuwa mmepanga sio hiyo.
Unajua ni heri uongee ukweli sababu ni wewe huko unajiumiza.
Ongea ukweli.
Sababu mtu ambaye mlikuwa mmepanga naye umemuona hapa kweli?
Ako wapi?
Ni wewe huko unaumia peke yako. Na hiyo pesa iko inapotea, hakuna pesa ambayo utapata.
Nimekwambia mimi wakati ulikuwa unajiconfuse.
Ni heri uongee ukweli.
Unasema hivi, unasema ile. Lakini sasa hakuna kitu inaeleweka kwako.
Ongea ukweli. Kitu ile mimi nataka kusikia ni ukweli. Ongea ukweli.
Nitasema. Basi wacha.
Sema.
Acha nitasema.
Sema hakuna, sema sema, tunataka kujua ukweli.
Nitasema.
Sema.
Kwambia waache kwanza.
Sema, sema. Hata nitaambia daktari ongezee.
Akuachi mpaka useme.
Hapana, niwache niseme.
Taambia daktari aongezee. Ndio uongee haraka sasa.
Hapana. Ah, ah, siongeze.
Sababu sasa nyinyi mumeona mtu ambaye mtakuwa mnachota pesa kila wakati mkifikiria mnaenda mpango zenu. Mnaenda huko mnapanga, mnakuja kwangu. Kabla mambo ijulikane, mumekula pesa, mumeniumiza. Daktari kama si daktari hapa amenisaidia, sijui venye ningekuwa. Akiwa na huyu ndugu rafiki yangu hapa Binai.
Niko tayari kuongea.
Ni Mike alinidanganya, ni Mike. Eh, ni Mike alinidanganya.
Mike alikudanganya aje?
Aliniambia nidanganye niko na mimba atanipea pesa. Eh,
Pesa ngapi?
250,000.
Yenye daktari amesema hapo.
Eh,
Ulikuwa unakataa sio ukweli.
Aliniambia, alinikataza nisiseme ukweli.
So, kwa hivyo uko na mimba?
Sina, sina, sina.
Hauna mimba.
Nikwambiaje?
Wewe ni mwanafunzi.
Huu kijana mimi nataka nijue huu kijana.
Niko nakuuliza wewe ni mwanafunzi?
Basi wacha kwanza, wacha please, wacha kwanza.
Nataka nijue huyu kijana hii damu ni ya nani?
Uko shule, wewe ni mwanafunzi? Uko na miaka ngapi?
Hapana, mimi niko na
Sema miaka yako ukweli.
Miaka, sio tuambie mambo yako ukweli yote.
22, 22.
22.
Eh, eh, niko nayo.
Uko na kitambulisho? Unaishi wapi?
Naishi Roysambu. Eh.
Mlipatana wapi na Mike ndiye akakuambia kuna kazi nataka nikupe?
Ah, nilimpata through a friend. Eh.
Ndio akakuambia kuja mchote pesa iko hapa ya bure tu.
Ah, basi wacha kwanza, wacha kwanza.
Kuna mahali kuna shimo ya kuchota pesa kila wakati.
Aliniambia atanipea 250,000 niseme niko na mimba.
Wewe ukaona tu pesa ya haraka.
Eh.
Ndio ukakubali pesa ya haraka. Hutaki kutoa jasho.
Mm. Mm.
Okay, na sasa pia utatolea jasho. Huwezi ipata tu haraka hivyo mpaka utolee jasho.
Na sasa amekupatia ngapi?
Hakuna, hakuna kwanza.
Mkitoka hapo mlienda kwa mni? Mike alienda kwa baba yako venye ulikuwa umesema?
Hapana, ilikuwa plan, hatukuenda mahali.
Hakuenda.
Mlienda wapi?
Hatukuenda mahali.
Mkitoka hapa mwisho mzee akiwaambia muende, mlienda wapi?
Mlienda wapi?
Tulienda tukakunywa tu soda.
Au mlienda tu mahali mkatulia kukunywa soda.
Kujivinjari. Mko na pesa ya kujivinjari.
Umesikia maneno mzee?
Sababu si Na pesa sio yao, hata wafanyii kazi. Si lazima watapanga kila kitu waende kukula raha.
Unaona ni kama hii ni makosa ulifanya na
Kujivinjari, nilikwambia.
Nilifanya nimekubali, alinikataza, ilikuwa plan, singesema.
ulikuwa unakataa nini? Ungesema. Sasa hata hiyo pesa ungechukua tu, wewe ungefurahi kuchukua pesa ambaye ni na wewe ungefurahi tu kuchukua pesa ambaye hujafanyia chochote.
Niliona pesa, sikuona kitu ingine. Hapana.
Yule ambaye mlikuwa mnachota kwake pesa mlitarajia afeel namna gani?
Angefeel vibaya obvious.
Na wewe mbona ulikubali tu, unajua hii ni vibaya huko nafanya na unakuja.
Hata kunidanganya.
Huoni huyu ni mzazi, huyu ni mzazi, huyu ni rika ya baba yako unakuja kumdanganya.
Kunidanganya. Afadhali ukuje uniambie Baba Mike.
Sasa ungesema ukweli unataka pesa.
Nataka unisaidie hivi, ama ukuje na njia ingine ukuje uniambie Baba Mike
Walinidanganya,
Nataka uongee sasa kila kitu, uongee mambo yote, mipango yote.
nimeambiwa niseme hivi na hivi, lakini naomba usiwaambie.
Ukikuja hapo ulikuwa umeongea na Mike, ukamwambia unakuja hapa.
walinidanganya.
Nataka uongee tu mipango yote ile.
Aliniambia bado nikuje nikatae. Aliniambia bado bado
Alikwambia ukuje ukatae.
Mlipigania simu.
nikatae.
Nataka utulie sasa, uongee tu kila kitu.
Tuliongea.
Kaa hapo uambie mzee kila kitu yote, ukweli yote. Ukijaribu kuficha chochote, ukijaribu kuficha chochote unarudi kwa hiyo hali.
Na umuombe hata msamaha.
Nataka umwambie kila kitu.
Haya, niambie kweli kila kitu.
Ni Mike alinidanganya.
Akakudanganya.
Wewe kwani ni mtoto unadanganya?
Mlikuwa wote wawili, sio kukudanganya.
Hii ni mipango mlipanga. Sema ni njama tulipanga.
Mlipanga wote wawili.
Aliniconvince, aliniconvince.
Yeye akachukua kiboko.
Aliniconvince.
Au wewe uko na miaka 22,
Alikushikia bunduki.
Yeye na rafiki yangu aliniconvince.
akakuchukulia bunduki.
Walikuwa na mtu mwingine mkipanga hii mpango ama mlikuwa tu wawili?
Juu nilimjua through a friend.
Oh.
Walikuwa na nani?
So akaniconvince wote na Edna.
Walikuwa na Edna. So kwa hivyo Edna pia alikuwa kwa hii mpango. Mlikuwa wewe, Edna na Mike mkipanga mambo ya mimba.
Na Edna unajua sasa ni mimi nitasema namna gani bana? Huyu kijana nilikwambia hii nataka kujua hii damu ni ya nani? Eh? Wanataka nitoke na wazimu. Nikitoka kwa hii ninaingia kwa hii. Sasa wewe ungetoka hapo wakati mmepanga na Mike kama amekwambia hivi, urudi nyuma. Eh? Ama unitafute uniambia kwamba hii ni uongo. Lakini usiwaambie, mimi ningekusaidia. Lakini unaona mlikubaliana na mkashirikiana. Ndio pesa ikitoke mupole ama mgawane yote. Kwa hivyo hata wewe ulikuwa ndani ya hiyo mpango.
Wewe ni mkora sababu sababu ulikuwa ndani.
Hata wewe ni mkora.
Lakini sikuwa nakujua, sikuwa hata namjua.
Huku ananijua aje?
Mjawahi patana na huyu mzee.
Sikuwa na tulipatana tu hiyo siku ya plan, venye waliplan hivyo, but sikuwa namjua.
Na kwa nini haungetoka hapo wakati tulikutana? Kwa nini ungerudi kuniambia?
Hiyo time sikujua ni makosa, alikuwa ameniconvince.
Haukujua ni makosa?
Waliniconvince, sasa sikuona the other side.
Sasa nataka nikuulize swali. Mtu akikuja kwambie enda ukakule ile mavi, utakula?
Mi sikuona, niliona side ya pesa, niliona tu pesa.
Kwa hivyo mtu akikuchukulia kitu ama akudanganye, muende muue mtu, utaenda muue na mshirikiane sababu ya pesa.
Nilikuwa blinded na pesa.
Mimi nimeuliza swali. Ukiambiwa pale kuna pesa twende tukamuue. Eh? Mtakuja muue, mtaenda muue alafu mchukue pesa. Wewe venye unataka kusema. Sababu unasema umekuwa blinded.
Siwezi ua.
Na kwa nini wewe mwenyewe hukuchukua hatua ya kuja kuniambia kwamba ni uongo Baba Mike, lakini usiwaambie ni mimi nimekuambia, na wewe ujaribu kunisaidia. Ungefanya hivyo, lakini wewe umenyamaza mpaka kila kitu ijulikane hapa na daktari.
Unasema mlikuwa na watatu na Edna.
Na tulikuwa na Edna.
Sasa mimi nataka pia huyo Edna akuje hapa.
Lakini
Pia yeye afike hapa sababu hii mipango yote nakwambia mzee, mimi nataka nimalizane na hao watu ambao wanakusumbua mara moja. Mimi nataka nimalizane nao mara moja sababu nataka pia wewe unaona muda yako inaenda na kazi inafaa urudi, si ndio?
Aka Edna. Na Edna unajua ni nani?
Edna, najua ni bibi yako.
Mimi si bibi yangu, tuliachana, ni bibi ya Mike. Na wewe pia ni bibi ya Mike.
Wewe na Mike mna date ama ilikuwa tu ni plan ya am date?
Ilikuwa plan. Mimi ni rafiki ya Edna. So waliniita wakanikalisha chini wakaniconvince.
Oh. So Edna alikutafuta.
Edna alinitafuta akanileta kwa Mike.
Sasa hao watu sasa itakuwa namna gani sasa? Eh? Itakuwa aje sasa?
Mimi nataka pia huyo Edna pia yeye atafutwe.
Sababu hii Edna washikane na Mike.
Pia yeye naye akuje.
Eh? Wameona simu ya kupora pesa hao wawili. Na ndio
So kwa hivyo ni daktari unatuletea Edna.
Nataka pia yeye akuje hapa. Yes.
We, amka ukakae kwa kiti.
apigiwe simu.
Apigiwe simu.
Acha tu daktari amlete, kwa sababu hata saa hizi najua ukimpigia simu hawezi kuja. So unajua last wenye tuliachana na wao, kikimbia akienda na mama yake.
Kimbia na mama yake. Mama yake amekuwa mwenda wazimu.
Hawezi kuja, acha tu daktari atuvutie ya kuja. Director kata, acha.